Kuna masharti ya kuokoka, kuna masharti ya kumtumikia Mungu. Na ili Mungu ajue ya kwamba unampenda na unatii sheria zake, kuna masharti upeane. Wakati huu Sauli amepewa masharti, akaambiwa nenda kwa Waamaleki. Na Bwana akasema ya kwamba mji huu ni mji ambao ulinikasirisha, mji ambao ulitenda maovu, na ningependa uende ukaangamize chochote kile kiko pale, hata mtoto anyonyaye. Kila kitu pale katika Waamaleki kilikuwa kiangamizwe chote. Hakutaka kujua kizuri kibaya, hakutaka kujua. Mungu alisema nenda ukaangamize. Nataka uone masharti ambayo Sauli alipewa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu tu, na wakati mwingine tunakaa tu na kwamba it's like, yani tunampenda Mungu kweli, tunatumikia Mungu katika haya mambo kweli kabisa, lakini ndani yetu tumemkataa, tumekataa sheria zake, tumekataa neno lake, tumekataa maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Sauli akaamka na akaenda. Maandiko yanasema ya kwamba alipoenda, alienda akapeana onyo. Je, hapo mwanzo Mungu alimwambia ukapeane onyo kweli? Mungu hakumwambia kawapee watu onyo. Mungu hakumwambia ati nyinyi ndio wazuri. Ah, Mungu alisema nenda ukaangamize. Bwana Yesu asifiwe. Alipoenda akafanya mambo yake, akaenda akawapea tu maonyo ya kwamba nyinyi muondoke, nisije nikawaharibu pamoja nao, maana alikuwa na interest pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maandiko yanasema ya kwamba akaenda, na alipoenda akamshika Agagi na vile vinono vinono vilivyokuwa kule akabakisha. Nataka unisikie vizuri.
Amen.
Akabakisha vitu vingi pale ambavyo vilimpendeza yeye kama mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ambao tumeokolewa nao wapendwa, wakati mwingine tuna compromise mpaka Mungu anatuangalia hivi anasema mm-mm. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sikukuita ufanye hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sauli alipoenda aliharibu kila kitu kweli, lakini akabakisha vinono vinono na akabakisha ng'ombe, Agagi mfalme wa, akabakisha vitu tu, na Bwana akasikia, maana Mungu wetu husikia hata kabla. Bwana Yesu asifiwe. Unapotenda dhambi, Mungu wetu anasikia tayari kuna kitu imefanyika. Maana ni Mungu aliyetuumba, anatuelewa zaidi ya vile tunavyojielewa sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba akaenda sasa, kamwambia nimefanya kila kitu, Samueli, nimefanya kila kitu. Lakini Samueli, Kamwambia hapana. Kweli umeenda ukafanya, lakini kuna vitu nasikia vinalialia. Kuna milio namisikia masikioni mwangu. Nasikia ng'ombe zikilialia, nasikia punda zikilialia. Mbona unaniambia umeangamiza? Ninasikia milio ya vitu ambavyo Bwana alisema ukamalize. Mbona nasikia hizo vitu masikioni mwangu? Kamwambia niliambiwa niwabakishe kwa sababu ya kumtolea Mungu sadaka. Alikuwa ameambiwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye alienda kufanya kile ambacho Mungu alimwambia afanye, lakini akakiuka sheria, akafanya kulingana na yeye. Moyo ambao ulimkataa Mungu ulikuwa ndani ya Sauli. Sauli hakuwa na moyo wa Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ingawaje Mungu alitaka kumtumia akoe taifa la Israeli au mfalme huku, lakini ndani yake hakuwa na uungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hatari tuko nayo katika makanisa yetu. Wapendwa, tunamtumikia Mungu kabisa, unaona kabisa tumejitoa, lakini ndani yetu tumemkana Kristo. Ndani yetu masharti ya Mungu tumeyakana. Neno la Mungu alipo tena ndani yetu, tumeikana neno. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana anasema ni nini hicho ambacho nakisikia? Ni milio gani ambayo naisikia ndani yako? Nilikufa kwa ajili yako, nikaangikwa msalabani, nikatoa dhambi zote. Nasikia vitu vinalialia ndani yako. Haleluya! Anasikia vitu ambavyo viko ndani. Tumeokoka lakini tumebakisha vinono vinono ndani yetu. Asubuhi ya leo Bwana anasema tuviondoe ili aweze kutumia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kunitumia nikiwa na uchu wa kale. Hawezi kunitumia nikiwa na vitu nimebeba madongodano ndani yangu nimezibeba. Hata nikitumika itakuwa ni hasara.